Mwaka 1984 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe kwa lengo la kuhakikisha Mji Mkongwe unalindwa na kuendelezwa. Kufuatia kwa kuporomoka kwa ovyo kwa majengo ya miaka 1970, hali iliyopelekea kupoteza haiba ya Mji Mkongwe wa Zanzibar. Aidha, mnamo mwaka 1994 serikali kwa kushirikiana na Aga Khan Trust Fund iliandaa mpango mkuu wa uhifadhi, yani master plan, ili kudumisha haiba ya Mji Mkongwe. Mji Mkongwe ukaingizwa katika orodha ya miji ya urithi wa dunia la shirika la kimataifa ya UNESCO mwaka 2000. Sasa tuna miaka almost miaka 23. Mnamo mwaka 2000 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanikiwa kuingiza Mji Mkongwe wa Zanzibar wenye ukubwa wa hekta 96 za eneo la hifadhi na hekta 84.79 la eneo ya angalizi, yani buffer zone. Yani tuna eneo la hifadhi lakini pia eneo ambalo ni muhimu limepakana na Mji Mkongwe ambalo ni buffer zone. Katika orodha ya miji ya urithi wa dunia inayosimamiwa na shirika la kimataifa la maendeleo ya elimu na utamaduni, yani UNESCO. Hii ilifanyika kwa kutambua thamani yake ya kipekee inayotokana na mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali baada ya mwingiliano wa watu wa mataifa tofauti, historia yake katika shughuli za biashara kupitia bahari ya Hindi kwa karne nyingi ambazo ilivyoonyesha kupitia usanifu na muundo wa mji pamoja na nafasi yake ya kiishara katika kukandamiza pia masuala ya utumwa. Kuimarika kwa shughuli za uhifadhi ndani ya Mji Mkongwe. Mamlaka ya Mji Mkongwe imefanikiwa kuimarisha shughuli za uhifadhi kwa kutoa elimu ya uhifadhi kwa wadau mbalimbali, kusimamia miradi ya uhifadhi, kutoa ushauri wa kitaalamu wa miradi ya uhifadhi ndani na nje ya Zanzibar, kufanya ukarabati wa majengo na maeneo ili kuboresha haiba ya Mji Mkongwe na kuendelea kubakia katika orodha ya miji ya urithi wa dunia, pamoja na kuwa kivutio kikubwa kwa wageni kutoka nchi tofauti kutembelea na kuona Mji Mkongwe. Kufungua milango ya uwekezaji ndani ya eneo la Mji Mkongwe. Serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ilitangaza fursa za uwekezaji kwa majengo na maeneo ya Mji Mkongwe kwa lengo la kuhuisha eneo la hifadhi la Mji Mkongwe, ambapo wawekezaji 18 wametimiza vigezo vilivyowekwa na serikali, ikiwemo kulipa fedha za utangulizi za kiasi cha dola milioni 2,339,357 na shilingi bilioni 1,578,305. Fedha hizi zimeingizwa katika mfuko maalum wa hifadhi wa Mji Mkongwe wenye lengo la kuimarisha miundombinu ya maji, umeme, barabara zilizomo ndani ya Mji Mkongwe pamoja na kugharamia uhamishaji wa taasisi za serikali ambazo majengo yao yamepatiwa uwekezaji. Kwa sasa wawekezaji 24 waliomba kuwekeza ndani ya Mji Mkongwe na maombi hayo tayari yamepelekwa wizarani ili kuwasilishwa kwenye serikali kuu kwa ajili ya kupatiwa idhini. Kuanzishwa kwa siku ya Mji Mkongwe. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 2020 katika ukumbi huu, ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliitisha mkutano maalum pamoja na wadau wa Mji Mkongwe. Baada ya kupata maoni mbalimbali na kuona umuhimu wa uhifadhi wa urithi huu muhimu sio tu kwa faida ya Zanzibar bali kwa dunia kwa ujumla, ndio akaelekeza kuwa na siku maalum ya kuadhimisha siku ya kila mwaka. Mamlaka ya Mji Mkongwe katika kutekeleza agizo hili lilichagua tarehe 2 Disemba kila mwaka kuwa na siku ya Mji Mkongwe, yani Stone Town Day, kwa lengo la kuitangaza Mji Mkongwe kitaifa na kimataifa. Kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kwa mamlaka ya hifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe. Serikali imefanya maamuzi ya kuipatia nguvu ya kisheria taasisi ya mamlaka ya hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe kwa kukusanya kodi za maduka yaliyomo ndani ya eneo la Mji Mkongwe pamoja na kufanya usafi katika maeneo haya. Maamuzi haya yamefanyika kwa lengo la kuzidi kukuza na kuimarisha mji huu ili uendelee kubaki katika urithi wa kimataifa. Kufanya utafiti wa uhifadhi na utunzaji wa mambo ya kale. Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale ina jukumu kubwa la kufanya na kusimamia tafiti mbalimbali kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi urithi wa mambo ya kale ya Zanzibar. Idara kwa kushirikiana na wataalamu kutoka maeneo mbalimbali duniani imefanikiwa kufanya tafiti za akiolojia 17, historia ya masimulizi 12. Tafiti hizi zina lengo la kuendeleza, kutunza na kuhifadhi historia iliyopo nchini kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Upatikanaji wa hati miliki ya maeneo ya kihistoria. Labda nirudie kidogo hapa nyuma kwamba niseme katika utafiti ambao tuliofanya katika eneo la Ngome Kongwe tumegundua kwamba historia iliyoko pale sio kwamba walikuja Wareno na Waarabu. Tunasema kwamba Wareno walikuwa katika karne ya 15 kuelekea 16, Baadaye wakaja Waarabu. Lakini tumegundua kwamba unapoenda chini, kila unapopima chini zaidi ya mita 1.5 ukaenda zaidi chini, kila ukaenda tukakuta vigae na pottery, yani vile vigae vinafanana na vigae vilivyokuwa Unguja Ukuu katika eneo la arkeolojia. Nini maana yake? Kwamba tumekuta signs za Washirazi ambao walikuwa katika ukazi wao Unguja Ukuu kwenye karne ya 8 mpaka kwenye karne ya 9, kwenye karne ya 9 kuelekea 11. Maana yake ni kwamba inawezekana walihama kuja kuishi katika eneo la Mji Mkongwe kwa sababu ya pengine bandari, maji ya upande kule yalikuwa yanatoka sana. Kwa ukiangalia bandari yetu ya Malindi ina historia kubwa sana. Kwa maana yake ni kwamba Mji Mkongwe ulikuwa unakaliwa na watu katika miaka ya nyuma ambao pia walikuwa ni walikuja hapa kuishi, ni wakazi kutoka maeneo tofauti. Inawezekana ni inabidi tuendelee kufanya utafiti ndani kujua, lakini wengi walikuwa ni Washirazi na ni Waafrika pia walikuwa, na most likely walikuwa kazi zao ilikuwa ni uvuvi na biashara. Upatikanaji wa hatimiliki ya maeneo ya kihistoria. Wizara katika kipindi kirefu inakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na hatimiliki katika maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Hali hii ilisababisha maeneo mengi ya kihistoria nchini kuvamiwa na wananchi kwa ajili ya shughuli za makazi na kilimo. Hivyo wizara ikaja na mkakati maalum wa kuyatafutia hatimiliki maeneo hayo ili kuweza kuyamiliki kisheria. Kutokana na juhudi hizo, wizara tayari imepata hatimiliki maeneo 25 ya kihistoria ya mjini na vijiji. Kazi ya kutafuta hatimiliki ya maeneo mengine tunaendelea. Uwepo wa makumbusho. Idara ya makumbusho ya mambo ya kale ilikuwa ni makumbusho moja kabla ya mapinduzi, ambayo ni makumbusho ya Beit al-Aman iliyopo Mnazi Mmoja na ilikamilika mwaka 1925 kwa ajili ya kuwaenzi walioshiriki katika vita vya pili vya dunia, na baadaye iliongezwa jengo nyingine katika mwaka 1930 ambao ni kwa ajili ya viumbe hai. Baada ya mapinduzi zilianzishwa makumbusho ikiwemo People's Palace Museum, makumbusho ya jumba la wananchi Forodhani mwaka 1994, makumbusho ya taifa ya Beit la Jai National Museum of Zanzibar mwaka 2002, makumbusho ya Ngome Kongwe Pemba mwaka 2005, makumbusho ya kikanda ya mji wa kale Unguja Ukuu 2021, makumbusho ya Bihole Bunge mwaka 2020 na makumbusho ya Binamu wa Kale Kumbi Jambiani 2016. Kutokana na uchakavu wa makumbusho, idara ilipelekea kuhamisha maonyesho, yani exhibition zake kutoka kwenye baadhi ya makumbusho ambazo zilikumbwa na kadhia hiyo. Serikali kupitia awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ilitoa jumba la ikulu ndogo la Kibweni na kuipatia idara ya makumbusho na mambo ya kale na kuweka mikusanyo iliyohamishwa kutoka makumbusho ya jumba la wananchi la Forodhani na kwa sasa inajulikana kama makumbusho ya kasri la Kibweni kama unafahamu. Utangazaji wa maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Inafahamika kwamba kwa sasa mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanakuwa kwa kasi kubwa siku hadi siku. Kutokana na hali hiyo, wizara inaitumia mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Instagram, Facebook na YouTube katika kutangaza maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Aidha, huandaliwa na kufanyika mikutano mara kwa mara. Tayari wizara imewapata wawekezaji waliokuwa na maeneo ya makazi ya Wareno yaliyopo Fukuchani ambapo wamekabidhiwa YMH Company Limited na sehemu ya Mkongwe wamekabidhiwa Kingdom Investment Company Limited. Aidha, wizara inaendelea na mazungumzo kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo ya makumbusho ya Kasri la Wananchi iliyopo Forodhani, eneo la historia la Mangapwani, pango la Mvuleni na pango la Mwanampambe iliyopo Makunduchi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.